Je, umewahi kuota unanyeshewa na mvua? Mvua inakupiga moja kwa moja. Huna paa, huna mwavuli, ni wewe tu na mvua. Na unapoamka unajiuliza, hii ina maana gani kweli? Watu wengi hupuuza ndoto kama hizi, lakini ukweli ni huu: ndoto ya mvua si ya kawaida. Mara nyingi ni ujumbe mzito sana kuhusu maisha yako, hali yako ya ndani na kile kinachoendelea au kinachokuja. Leo nitakufundisha kwa undani kabisa, kwa lugha rahisi ya kawaida na kwa mifano ambayo utaielewa kabisa hapa Afrika Mashariki. Kwanza kabisa, lazima uelewe kitu kimoja. Mvua ni ishara ya kitu kinachomwagwa juu yako. Ni kama vile shambani. Mkulima kule Nyeri, Eldoret, Mbeya au hata Iringa. Akikosa mvua, hakuna mazao. Lakini mvua ikinyesha kwa wakati sahihi, mahindi yanamea, chai inachanua na maisha yanabadilika. Hivyo basi, ndoto ya mvua ina ujumbe huu: kuna kitu kinamwagika juu ya maisha yako. Sasa swali si mvua ilikuwepo, swali ni ilikuwaje hiyo mvua? Kama uliota mvua ya kawaida, si kali, si ya kutisha, labda ulikuwa hata unatembea tu, ukiisikia polepole, hii ni ishara nzuri sana. Inaweza kumaanisha baraka zinakuja, Mungu anakutayarisha kwa kitu kipya, maumivu ya zamani yanaoshwa pole pole. Kuna ukuaji unaanza ndani yako, ni kama msimu wa mvua ukiingia kule mashambani. Taratibu, lakini una nguvu ya kubadilisha kila kitu. Hii ni ndoto ya tumaini. Lakini kama mvua ilikuwa kali sana, inapiga kwa nguvu, upepo unavuma, unajisikia huna pa kujificha. Hapo sasa lazima uwe makini. Hii inaweza kumaanisha unazidiwa na matatizo, msongo wa mawazo umekuwa mwingi, kuna mambo mengi yanakuja juu yako kwa wakati mmoja. Ni kama mvua ya mafuriko kule Budalangi au maeneo ya Tana River. Haileti tu maji, inaleta uharibifu pia. Hii si ndoto ya kupuuza, ni onyo. Sasa hii ndiyo sehemu muhimu sana. Kama ulikuwa unanyeshewa moja kwa moja, hakuna nyumba, hakuna mti, hakuna mahali pa kujificha, hii ina maana hili si jambo la watu wengine, ni lako binafsi. Inaonyesha kitu fulani kinakugusa wewe moja kwa moja. Unapitia hali ambayo huwezi kuikwepa, maisha yanakushughulikia uso kwa uso. Hapa ndipo lazima ujiulize, ninajisikiaje ndani ya hali ninayopitia sasa? Kama maji ya mvua yalikuwa machafu, yamejaa matope, si safi, hii ni ishara ya hatari. Inaweza kumaanisha ushawishi mbaya unaingia maishani mwako. Mazingira yako si safi kiroho au kihisia. Kuna kitu kinaonekana kizuri lakini si sahihi. Ni kama kunywa maji ya mfereji badala ya maji safi ya mlima.
Inaweza kukuumiza bila kujua. Hapa unatakiwa kuwa makini sana na watu, mazingira na maamuzi yako. Sasa sikiliza vizuri sana hapa. Hii ndiyo siri kuu. Ndoto hiyo hiyo ya mvua inaweza kuwa baraka au onyo, lakini hisia zako ndizo zinatoa tafsiri ya mwisho. Ulijisikiaje? Ulikuwa na amani? Hiyo ni baraka. Na je, ulikuwa na hofu? Hiyo ni onyo. Ulichanganyikiwa? Basi kuna jambo hujalielewa bado. Ulifurahia? Aha, basi uko tayari kupokea mabadiliko. Hisia zako hazikudanganyi. Fikiria mtu kule Nairobi au Mwanza amekuwa akipitia changamoto kazini, pesa hakuna, presha ni nyingi, anaota ananyeshewa na mvua kubwa nzito na hana pa kujificha. Hii si ndoto ya kawaida, hii ni picha ya maisha yake halisi. Lakini mtu mwingine amekuwa akiomba, akisubiri nafasi mpya. Anaota mvua ya utulivu, anatembea ndani yake bila hofu. Hapa kuna tofauti kubwa sana. Kwa hivyo, rafiki yangu, ndoto ya mvua si ndoto ya kupuuzwa. Ni ujumbe unaosema kuna kitu kinamwagwa juu ya maisha yako, lakini lazima ujue ni baraka au mzigo, ni upya au onyo, ni kitu safi au kisicho safi. Na jibu lote liko hapa. Mvua ilikuwa ya aina gani na ulijisikiaje? Kama mafundisho haya yamekusaidia, andika kwenye comments, "Nimeelewa ujumbe wa mvua." Na kama una ndoto ambayo hujaielewa vizuri, andika hapo chini, tutaichambua pamoja. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe kwa sababu hapa tunafungua siri ambazo wengi hawazijui. Mpaka wakati mwingine, kaa makini na ndoto zako, kwa sababu wakati mwingine ndipo maisha yanapozungumza kwa sauti ya chini kabisa.